Ila nasikia hilo kanisa limefungiwa. Hivi chanzo ni nini?
Kanisa letu limefungwa, chanzo ni watu tu wabaya ambao hawatupendi, kwa sababu uwezo ambao upo ndani yetu ni mkubwa sana. Sasa tunapokuwa tunasali pale, kwa namna moja ama nyingine tunawazuia vitu vyao.
Sio kwamba ni nguvu za giza nini, mmewazidi nguvu.
Hapana, sisi waga tutumie nguvu za giza. Hamna. Unajua kofia kama hii siruhusiwi kumvulia mtu yoyote hata awe rais. Yeah.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu mtu ambayo, yani tuseme kofia kama hii kwa kuivua tu kwa mtu yoyote yule, ni vigumu sana. Ni vigumu sana. Chanzo cha Malkia aliyotufanya sisi tufahamu hivyo ni Tata wa Iselelwa mwenyewe, mtu Mungu kweli.
Yuko wapi sasa hivi?
Sasa hivi makao makuu yake ni Baraka pale BS Central.
Ila tunasikia kwamba ashawahi kufariki.
Ya ndio, kwa mwili wake yeye kufariki, lakini kiroho tupo naye.
Yuko pale Baraka.
Yeah.
Na mwili wake uko pale pale.
Yeah, mwili ndo ulifariki, lakini kiroho tunakwambia kiroho ndo tunaishi naye, tunakula naye, tunaishi naye, tunacheza naye muda wote.
Ila watu wanasema kwamba alizaliwa mtu kama mwanadamu na amekufa kama mwanadamu na habari yake imeishia hapo. Kama miungu wengine.
Hamna. Yeye hajazaliwa kama mwanadamu kama hivyo mnavyofikiri nyinyi.
Yule ni Mungu au ni miungu?
Yule ni Mungu. Kwa sababu Mungu siku zote hujitangaza ndani ya mwili wa mwanadamu. Unajua kwa sasa hivi si watu wanataja jina la Yesu sana. Yesu naye alikuwa ni mtu kama mimi hapa. Hasa alikuwa na mama yake, ana wadogo zake ambao wamebaki kule.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Habari TV, mambo ni aje? Leo tunavaibuka na Malkia aka Mfalme. Huyu master anaitwa Master Piano, ila kwa jina halisi atakupanga mwenyewe bwana. Mambo vipi?
Safi bro.
Kwema.
Kwema.
Inasikika kila kinanda kinachosikika kwenye Malkia kuanzia Kongo DR mpaka huku ni nani?
Kila kinanda kinachosikika kwenye hizo nyimbo, wapigaji tupo wengi sana. Yeah.
Kwa mpigaji aliyobaki sasa hivi Nyarugusu Camp mko ngapi?
Kwa mpigaji ambaye amebaki Nyarugusu Camp hapa, ni mimi tu.
Kwa hiyo kila kinanda kitakachosikika kwenye ngoma mpya ya Nyarugusu ya Malkia ni nani?
Kila kinanda kitakaposikika hapa atakuwa ni mimi hapa.
Unasema unaitwa nani vile?
Naitwa kwa jina maarufu kwenye kanisa naitwa Furaha Dari, babu wa muziki.
Afu kawaida
Kawaida naitwa Dari.
Dari.
Yeah.
Dari na maana gani?
Dari ni jina ambalo nilipewa na Maza tu.
So hivi kwa nini huwa mnapenda sana kuvaa kofia ya namna hiyo?
Kofia tunavaa kwa sababu ya kuimarisha, ni alama ya ushindi. Yeah, kofia ya kifalme.
Hiyo ni kofia ya kifalme. Watu wengi wamezoea kuona kofia ya kifalme ni ile crown ambayo ina meno meno kujuu.
Hamna. Unajua kofia kama hii siruhusiwi kumvulia mtu yoyote hata awe rais. Yeah.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu mtu ambayo, yani tuseme kofia kama hii kwa kuivua tu kwa mtu yoyote yule, ni vigumu sana. Ni vigumu sana.
So hivi kanisa la Malkia asili yake imetokea wapi? Tupige story kidogo na watazamaji wetu wazidi kukusikiliza.
Kanisa la Malkia asili yake imetokea Kongo, Baraka pale. Yeah.
Chanzo cha Malkia ni nini sasa mpaka aliyewafanya mjue nyewe ni wa Malkia au ni wafalme?
Chanzo cha Malkia aliyotufanya sisi tufahamu hivyo ni Tata wa Iselelwa mwenyewe, mtu Mungu kweli.
Yuko wapi sasa hivi?
Sasa hivi makao makuu yake ni Baraka pale BS Central.
Ila tunasikia kwamba ashawahi kufariki.
Ya ndio, kwa mwili wake yeye ashawahi kufariki, lakini kiroho tupo naye.
Yuko pale Baraka.
Yeah.
Na mnamuona.
Tunamuona, tunakula naye.
Bwana, mtazamaji wa Habari TV hapa imekuwa kali bwana. Bwana, mnamuona kabisa tata nani Bolange kwa jina tunalomjua.
Tunamuona kabisa.
Na mwili wake uko pale pale.
Yeah, mwili ndo ulifariki, lakini kiroho tunakwambia kiroho ndo tunaishi naye, tunakula naye, tunaishi naye, tunacheza naye muda wote.
Ila watu wanasema kwamba alizaliwa mtu kama mwanadamu na amekufa kama mwanadamu na habari yake imeishia hapo. Kama miungu wengine.
Hamna. Yeye hajazaliwa kama mwanadamu kama hivyo mnavyofikiri nyinyi.
Yule ni Mungu au ni miungu?
Yule ni Mungu. Kwa sababu Mungu siku zote hujitangaza ndani ya mwili wa mwanadamu. Yeah.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho ashawahi kukiumba au kuna kitu gani ambayo ashawahi kukifanya kikamfanya aonekane ni Mungu?
Yeye kinachomfanya yeye aonekane ni Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kujitangaza ndani ya nyama. Mungu hawezi kujitangaza ndani ya nyama, ndani ya mti, hapana. Lazima ajitangaze ndani ya mwili wa mwanadamu. Umeona?
Maajabu gani ashagafanya mpaka nyewe wenyewe mkaamini?
Ana maajabu mengi sana ambayo ashawahi kuyafanya pale kwetu Kongo, Afrika. Yeah. Kulikuwa kuna mji fulani hivi unaishi Simbi huko maeneo ya Kongo, maeneo fulani inaitwa Simbi. Kulikuwa kuna daraja fulani hivi ambalo kuna mtu ambaye anaitwa Mtambala, sijui watu wengi wanafahamu. Pale Simbi kuna sehemu moja wanaita Malicha pale. Kulikuwa kuna njia fulani ambayo maji yanapita pale. Ile daraja ilikuwa kila mnapojenga kilalo pale, kilikuwa kina, yani maji yakijaa kilalo kinakwenda. Yani majini ya pale ilikuwa iruhusu pale kupatikane njia. Na pale tu ndo kulikuwa kuna, yani kuna njia ya kutoka upande huu ili uende upande mwingine kule. Lakini alipofika Tata Weselelwa pale, kuna seremoni alifanya pale. Kulikuwa kuna jiwe ambalo lilikuwa linashindikana kuvunja, ambao wazungu wenyewe ndo waliachaga pale. Hilo jiwe likafanywa seremoni kama inavyofuatiwa. Hilo jiwe likapata bahati ya kuvunjika, likavunjika kabisa. Na baada ya hilo jiwe kuvunjika, wafalme pale tukakusanyika, tukafanya kilalo, na mpaka sasa hivi Tata Weselelwa alifanikiwa kuchora sanamu yake pale kwenye ule mto, kwa sababu kuna maji mpaka sasa hivi watu wanajiuliza lile sanamu lilichorwa namna gani pale kwenye lile jiwe, kwenye maji ambao maji yenyewe yanapita na kasi kabisa. Umeona?
Sio kwamba ni nguvu za giza labda alizokuwa nazo anaweka kama ujuzi ambao uonekane ni Mungu.
Hamna, sio kwamba ni nguvu za giza, kwa sababu yeye naye hivi vitu aliachiwa na mtu, aliachiwa na Bakwa Lufu mwenyewe.
Bakwa Lufu.
Yeah.
Hivi unaweza ukatupa story ya Bakwa Lufu mwenyewe kidogo tu?
Yeah, Bakwa Lufu alikuwa ni nabii, kwa ni prophet. Bakwa Lufu alikuwa anaishi Kinshasa, ni Mkasai. Na yule mtu ndo alimrishisha Tata Weselelwa vile vitu, kwa sababu naye alivirisi kwa Mbui, Mbui naye alivirisi kwa De Klerk. De Klerk alikuwa ni mzungu.
Au watu walijiita ni miungu au Mungu akaja kuwa yeye tata?
Mungu anakuwa yeye Tata mwenyewe.
Kwa nini Mungu awe tata au wote wamrisishe wasiwe wenyewe?
Kwa sababu unajua siku zote msingi nani, nyumba inaanzaga kwenye msingi alafu ndo tofali inafuata.
Sababu kubwa.
Yeah.
Kwa hata kusema msingi ulianza kule chini kwa kina Mbui nani nani.
Mbui, De Klerk huko Bakwa Lufu ndo tukafika kwa Tata mwenyewe.
Kwa hiyo hizo nguvu na wenyewe walizitoa wapi?
Na wenyewe walizirisi kwa wazungu huko, kwa sababu Tata alichokuja kubadilisha ni kile mtu mweusi kuzidi kumtumikia tumikia mzungu kila wakati. Alafu kanisa zao hizi ambazo wanazileta zinatufanya sisi watu weusi kugawanyika vipande vipande. Ndio maana unaona hata hapa kempo makanisa ni mengi sana. Unaweza kushinda kujiuliza hawa na hawa kwa nini wasichangane tu waingie kwenye kanisa moja, lakini unakuta wanaingia kivyao, wale kivyao, na wakati wote wanaabudu Mungu mmoja. Lakini sisi hapa tupo wengi hapa kambini ambao tukisema eti tugawanyike hatuwezi tukosa hata makanisa mawili, matatu, manne. Lakini kwa sababu imani letu ni moja, tuna kanisa hili moja tu ndio lile pale.
Ila nasikia hilo kanisa limefungiwa. Hivi chanzo ni nini?
Kanisa letu limefungwa, chanzo ni watu tu wabaya ambao hawatupendi, kwa sababu uwezo ambao upo ndani yetu ni mkubwa sana. Sasa tunapokuwa tunasali pale, kwa namna moja ama nyingine tunawazuia vitu vyao.
Sio kwamba ni nguvu za giza nini, mmewazidi nguvu.
Hapana, sisi waga tutumie nguvu za giza. Ni uwezo tu wenyewe ambao tumepewa. Unaona, ukishabarikiwa pale, wazee wanakuwekea mikono, kuna vitu fulani unavipata pale kutoka kwa wale wazee.
Tumekwenda kuona kwenye madhabahu yenu kuna mishumaa, alafu kuna kiti ambacho huwa hakikaliwi. Hiyo siri imekaaje?
Kile kiti kile ni kiti cha Tata wa Iselelwa mwenyewe, mtu Mungu kweli ndo anaruhusiwa kukaa pale. Na kile kiti kinaikaliwa, sio kwamba akikaliwi. Watoto wa agano wanaruhusiwa kukaa pale. Wanaruhusiwa.
Na watoto wa agano ndo wapi?
Yaani mtoto wa agano ni yule mtu unakuta hujabeba mimba, kuna kuja wale mantene wetu wale wanakuja kuambia bwana, utabeba mimba, utazaa mtoto wa kiume, na huyo mtoto wa kiume utamuita fulani. Na hao ndo tunaita watoto wa agano, kwa sababu wamezaliwa tofauti na sisi wengine. Wale wametabiriwa, utazaa mtoto namna gani, mtoto fulani tutamuita hivi, mpaka jina nampa. Wale ndo wanaruhusiwa kukaa kwenye kile kiti.
Kwa mnamwabudu tata.
Ya, tunamwabudu Tata wa Iselelwa.
Na huyu Mungu muumba mbingu na nchi ndio huyo huyo tata.
Huyo huyo ndo huyo huyo hivyo.
Sasa ilikuwaje akaja kuzaliwa na sisi tushazaliwa?
Ilikuwaje? Ilikuwaje akaja kuzaliwa na nyinyi mshazaliwa?
Ilikuwaje akazaliwa na mbingu na nchi vishaumbwa? Sorry.
Kwa sababu gani? Unajua kwa sasa hivi si watu wanataja jina la Yesu sana. Yesu naye alikuwa ni mtu kama mimi hapa. Hasa alikuwa na mama yake.
Ana wadogo zake ambao wamebaki kule. Ana wajomba zake kama hivyo inavyo watu wanavyosemaga. Lakini naye si alizaliwa kama mimi, na kutokana Mungu alimpendelea zaidi akachukua ule uwezo wake akamhamishia yeye, tukawa tuna kupitia jina lake, ukiomba kwa jina lake unafanya nini? Unapona.
Kumbe na story ya Yesu unaijua bwana.
Naijuaga sana sababu religion nilisoma sana.
Ngoja tuongee kidogo kwenye hapo kwenye upande wa Yesu. Utaniruhusu?
La, nitakuruhusu.
Naam, wanasema Yesu hakufariki yeye mwili, na nyinyi mnasema Tata alifariki mwili, ila Yesu hakufariki mwili na roho. Hiyo imekaaje?
Amna, mkituambia Yesu akufariki mwili na roho hapo mtakuwa mnadanganya.
Sio tukikwambia, mimi nasikiliza story, sijui kuhusiana na hicho.
Hao
Religion.
hao watakuwa wanadanganya kweli. Yesu alikufa vyote vile. Kwa sababu nini? Mpaka sasa hivi mnasema mnamsubiri nani? Mnamsubiri Yesu kwa sababu alikufa mazima. Mpaka sasa hivi ni miaka 2025 sasa hivi. Bado mnamsubiria.
Wanamsubiria.
Bado wanamsubiria. Kwa hiyo alikufa mazima mpaka sasa hivi hajaja, bado mnamsubiria.
Ile story inasema alikufa akafufuka ndo akapaa mbinguni.
Aliyofufuka, alisema atafufuka baada ya siku ngapi? Siku tatu. Akapaa mbinguni. Aliyomshuhudia nani?
Walioandika hiyo historia.
Vya uongo. Ni uongo brother.
Kwa nini?
Tusidanganyane. Ile Biblia iliandikwa na mtu kama mimi.
Okay, na nyinyi mnatumia kitabu gani? Labda mnatumia Biblia au kitabu cha aina gani?
Sisi tunatumia kaida ya communication, buku la mawasiliano ndo tunalotumia.
Inakuwaje hilo buku?
Hilo buku, lile buku ndo linalotuongoza sisi. Lile buku, kupitia lile buku ndo maana unaona kila mtu wetu ambaye tukimsimamisha huyo ndo amekaa nafasi ya Tata Weselelwa. Kwa sababu tunawaambiaga Tata Weselelwa alikufa baada, atafufuka baada ya siku tatu. Ndo wale viongozi 24 wakipanda kule juu ndo wanatuletea Tata Weselelwa mwenyewe. Sasa kupitia lile buku ndo buku ambalo wao wanalitumikisha, ambalo linatuongoza sisi wote kiujumla.
Kwa mwongozi unatata, mnaongozwa na buku.
Yeah, kwa sababu lile buku ndo kinwa cha baba. Lile buku yeye mwenyewe ndo aliandika, ndo kinwa cha baba. Yaani ukidharau lile buku ni kama vile umemdharau baba mwenyewe. Yeah.
Na kuna siri gani katika kuvaa nguo za kijani nyie kama nyie?
Kwenye siri hakuna siri yoyote, ni kwa sababu nguo za kijani, si unajua majani yanapokauka yakija tena kuota yanaotaga na nguo ya kijani, yanaotaga na rangi ya kijani. Kwa hiyo ili nguo la kijani linaonesha alama ya furaha kwetu sisi.
Okay bwana, hivi ile ngoma yenu ambayo mnaiimba, ile ngoma ile inakuwa kama piano fulani hivi, kama piano za South Africa za wapi? Inaitwaje kwenye dini yenu?
Ile ngoma dini yetu ile ndio tunaitaga ibuka.
Ebuka.
Yeah.
Asili yake imetokea wapi?
Asili yake imetokea pale pale vile Mailoni pale BS Central, makao makuu penyewe. Yeah.
For example inakuwa kama ni kitu gani Ebuka?
Ibuka. Unajua lile ngoma waliolitengenezaga mimi sijui waliwazaga nini wenyewe. Yeah, maana sisi tumezaliwa tu kwenye dini hapa. Lakini tulizaliwa tumekuta bado wanavipiga vitu kama vile. Yeah.
Na wewe kwa nini uliingia sana kwenye piano, ukawa mpiga piano tu? Ha?
Mimi niliingia kwenye piano kwa sababu mimi nilikuwa na kipindi hicho nilikuwa ni msanii kule Kongo. Yeah, nilikuwa ni msanii mkubwa tu wa chipukizi kwenye Baraka Flavor. Sasa baada ya hapo nikaja kuona kwenye usanii hapana, acha niingie kwenye kwaya. Nikaja kwenye kwaya nikaangalia kwenye kwaya ngoma siwezi. Nikisema niwe naimbisha, sauti tena sina. Acha nijikite kwenye piano. Ndo nikajikuta watu wakiwa wanapiga ile piano, mimi nakaa pale tu naangalia, naangalia. Mwisho wa siku mtoto wa baba mwenyewe, mtoto wa Waselelwa mwenyewe ambaye anaitwa jina la Ashibo. Yeah. Akatokea kunikubali sana, akasema hapana dogo, wewe nitakulipia hela kwenye kanisa fulani ili wakufundishe kinanda. Akanilipia hela kule Mezoskal kwenye kanisa la Methodist kule. Watu wa kule ndo wakaanza kunifunza kinanda. Wakanifunza. Ilikuwa ni baada ya miezi mitatu. Sasa mimi nifanyaga mwezi mmoja kule na nusu, nikaona shakuwa vizuri, nikaacha. Yeah.
Una kipi cha kuambia watu ambao waamini dini yako na yote yaliyomo katika dini yako?
Ninachotakiwa kuwaambia ni kwamba tuachane na madhehebu ya kanisa ni moja tu, Malkia wa Ubembe. Tuachane na madhehebu kwa sababu Tata wa Israeli amekuja kutukomboa sisi watu weusi, ili mradi tuache yale mambo ya kupigapigia wazungu magoti. Unajua mpaka sasa hivi nchi zetu za Afrika zinaharibika sababu ni hao hao watu ambao sisi tunawapigia magoti. Na ukiangalia religion ambao Pape Jean Paul II mwenyewe alivyosemaga namna gani ile Biblia ilivyokujaga kwetu sisi wa Afrika, wewe mwenyewe unaweza ukawachukia wazungu na huwezi kuingia katika kanisa yoyote ile ya wazungu. Kwa hiyo waachane na madhehebu, wafuate Tata wa Israeli mwenyewe amekuja kutukomboa sisi watu weusi.
Swali la mwisho tuzungumzie kameleo anayeonekana sana kwenye vitabu vyenu vya dini na maeneo yenu mengi ambayo mmekuwa mmekaa pale, kuna kitu kinaonekana kameleo na kuna mwanamke. Ungeviunganisha hivyo vitu viwili vyote kwa pamoja ili tufunge kipindi na watazamaji wajue watakomentije pale chini.
Kameleo mimi mwenyewe siwezi sema, siwezi kuifasiria sana kivile, maana mimi mwenyewe sijaifuatiliaga sana. Yeah. Najua kwenye nilijuaga vingi vya kanisa kutokana na shule, maana mimi mwenyewe nilikuwa nasoma shule zetu zile za kwenye kanisa letu, na religion ambayo tunasoma pale ni ya kanisa letu kwenye shule zetu. Ila kwenye kameleo zaidi sana sikufuatiliaga, kwa sababu najua tu kameleo wanavyotuambiaga ile kameleo ni mwendo wetu sisi ni pole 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 na pole pole tunazidi kwenda, kwa sababu tulianziaga Kongo, lakini mpaka sasa hivi tupo hadi Marekani. Sasa hivi kuna maelo kule, kuna wafalme wengi sana yeah.
Bwana.
Kwa hiyo mwendo wetu sisi ni pole pole kama kameleo.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Habari TV, bwana ulikuwa nami kipindi chote Mavatiko IM. Hii hapa ni Habari TV, nyuma kamera ni Mr. Maro. Usisahau kusubscribe, kushare na comment, kwa notification bell, utakuwa umefanya unyama zaidi sana. Ciao.